Mheshimiwa Hamida Abdallah, swali la nyongeza. Tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nishukuru kwa majibu hayo ambayo yamejibiwa sasa hivi, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, madiwani wanafanya kazi sawa na wabunge. Kwa nini serikali isiwalipe mishahara kama ambavyo wabunge wanapewa mishahara? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa nini wenye viti wa serikali za mitaa sasa hivi serikali haijaona umuhimu wao wa kuwalipa posho ambayo wanastahiki kupata, maana wanalipwa posho ndogo sana. Serikali ingeona umuhimu kwa sababu wao wanasimamia kazi za miradi ya maendeleo katika mitaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba sasa serikali ifanye maamuzi ya kuwaongezea posho waweze kukidhi mahitaji yao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, mnapouliza maswali haya msilinganishe sana na wabunge, kwa sababu na wabunge nao wana malalamiko, posho haitoshi. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdallah Mbunge wa Viti Maalum kama ifuatavyo. Katika swali lake la kwanza, ni kweli kwamba madiwani wamekuwa na mtazamo huo wa kuomba kwamba kuwe na malipo hayo ya mshahara. Serikali yapokea, hata wakati rais alipohudhuria kikao cha ALAT mwaka jana ilipokea maombi yao, na mimi nasema tu kwamba majibu yaliyotolewa pale ndio sahihi, na hadi hapo serikali itakapotoa maelekezo mengine, lakini kwa sasa hivi tutaendelea na utaratibu ambao tunao mpaka sasa hivi. Katika swali lake la pili kuhusu wenye viti wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa, kwamba posho ni ndogo sana. Msisitizo ambao tunaotoa sisi, kila halmashauri ifanye review au ifanye mapitio ya vyanzo vyake vya ndani pamoja na mbinu zao za makusanyo. Wakusanye kiwango cha kutosha cha mapato ya ndani, wahakikishe kwanza hata hiyo ndogo, maana maeneo mengine mengi tuna malalamiko kwamba hawalipi, hata hiyo ndogo basi inalipwa. Alafu baada ya hapo sasa ndio utaona tunaendaje huko mbele.